Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, wale wote wanaifuatilia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumewajia tena na somo na mada moja nzuri sana, na kama utaisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata biidhnillahi taala kupitia katika darasa hii. Leo mada inasema, ndugu yangu katika imani, ikifika mwezi 15 Shaabani, soma dua hii na sura hii. Soma sura hii na dua hii. Ndugu zangu, kwanza kabla sijawaletea hiyo sura na dua, nataka niwafahamishe mambo mawili kwa haraka haraka. Kwanza kabisa, hakuna dua maalum ambayo Mtume kaifundisha kwamba hii Muislamu ikifika mwezi 15 uisome. La, hiyo haipo. Hiyo haipo. Isipokuwa kwa vile mwezi huo au siku hiyo ni siku ambayo ina mambo makubwa, ina mambo mazuri, basi kwa mtu mwenye kujielewa, kwa mtu mwenye kutaka kujikurubisha kwa Mungu, kwa mtu ambaye anataka kwenda kumwomba Mungu, basi hii ni fursa pekee. Hiyo hii ni fursa, tutumie fursa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ambayo kwamba wewe utakayokuwa unaijua. Ila mimi kwa vile tunapita katika chaneli yetu hii, basi lile ambalo mimi nalifanya, basi niombe na wenzangu inshallah, wale ambao wanataka kufanya kama mimi, basi niwape zawadi hii waende wakafanye, na wala mtu asije akaita itikadi kwamba pengine ni dua maalum ambayo Mtume kafundisha ikifika siku hiyo usome dua hii. Hapana, unasoma dua yoyote unaipenda mwenyewe kwa wakati wowote, lakini hasa mimi nalenga ile siku ya nisfu Shaaban katika mwezi 15 Shaaban. Kwa nini nimelenga mwezi 15 Shaaban? Mwezi 15 Shaaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi nasema Mwenyezi Mungu anashuka, na katika hadithi nasema Mwenyezi Mungu huwa anasamehe madhambi ya waja wake wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatukagua sisi upya. Allah huwa anatukagua upya katika mwezi 15 Shaaban, alafu anatoa msamaha wa madhambi kwa watu wote katika hiyo mwezi 15 Shaaban. Sasa katika huu msamaha ambao Allah anautoa mwezi Shaaban, ambao anasamehe watu wote kasoro watu wawili tu, hawa ndio Mwenyezi Mungu awasamehe watu wawili tu. Mtu wa kwanza ni mshirikina. Mshirikina Mwenyezi Mungu hiyo siku hiyo hamsamehe. Yaani ukiwa wewe ni mushriki, basi msamaha wa Allah siku hiyo wewe hupati. Jitahidi sana, jiepushe sana na dhambi ya shirki, ni dhambi mbaya sana. Lakini mtu wa pili naye ambaye msamaha haupati ni yule mtu mwenye chuki, mwenye magomvi na watu, mwenye hasadi. Huyu naye msamaha wa Allah haupati. Na tujiepushe na tujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atulinde bimaana tusiwe watu wenye chuki chuki, wenye magomvi magomvi na ndugu zetu. Hawa watu wawili ndio msamaha huo hawaupati, lakini waliobakia wote msamaha wa Allah wanaupata. Sasa kwa vile siku hii Mwenyezi Mungu anatukagua tena upya wanadamu, na kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii anatoa msamaha, basi ni vyema tukaenda kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Kuna sura utasoma, alafu baada ya sura hiyo utakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Sasa tuanze na dua, alafu nikusomee sura hiyo. Na hii dua biidhnillahi taala nitaiandika hapo chini, yule mwenye kupenda kuichukua basi aweze kuichukua. Alafu nitakupa hiyo sura nayo utakwenda kuisoma katika mwezi huu 15, mwezi 15 Shaaban. Dua yenyewe utasoma hii: Allahumma innaka afuwun, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhib in Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Alafu utasema Allahumma inni as'aluka la Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyati fi dunya wal akhirah. Alafu utasema Allahumma inni as'aluka al-afwa al-afiyata fi dunya. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyat fi dini wa dunyaya wa ahli wa waladi. Allahumma afini fi badani wa afini fi sam'i wa afini fi basari. Akfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Narudia kwa mara pili dua hiyo. Utasema Allahumma innaka afuwan karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa waladi. Allahumma afini fi badani wa afini fi sam'i wa afini fi basari. Akfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Dua hii umemwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Dua hii ndani yake kuna kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mazuri mazuri. Dua hii imekusanya kila kitu kilichokuwa kizuri duniani na akhera. Kwa maana hiyo, ndugu yangu Muislamu, nenda kasome dua hii siku ya mwezi 15 baada tu magharibi kwenda mbele, aidha kwenye saa 2, kwenye saa 3, kwenye saa 4, muda wote mpaka kabla kuchomoza alfajiri, midhali tu iko ndani ya mwezi 15 nini Shaaban. Na tukisema mwezi 15 maana ni ule usiku 14 kuamkia 15. Baada ya hapo sasa, acha nikutajie sura ambayo hii utaisoma, lakini sura hii utaisoma mara tatu, na kila unapoisoma basi utaweka nia yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ya kwanza utaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tirul umra, kukurefushia umri wako, kuomba Mwenyezi Mungu akupe ziada ya umri. Lakini jambo la pili, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na mabalaa, akukinge na mabalaa. Na jambo la mwisho la tatu, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie sahali katika swala zima la riziki. Je, ni sura gani hizo? Kabla sijakutajia hii sura, niwaombe wale ndugu zetu ambao mpo katika grupu letu la dua la watu wa nje, insha Allah ratiba yetu ya dua za Ijumaa imerudi pale pale. Ratiba yetu ya dua za Ijumaa imerudi pale pale. Na wale mpo katika grupu letu la dua la watu wa Tanzania na mikoa ya Tanzania, ratiba yetu ya dua ya kila Jumatatu itarudi pale pale. Twende katika sura sasa. Na kama utakuja nielewa hii haya madua haya, unaweza ukanitumia message kwenye WhatsApp kwa namba 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Sura utasoma surati Yasin, utasoma surati Yasin, utaisoma surati Yasin. Na kama haujui kuisoma surati Yasin, basi jitahidi sana soma suratul Ikhlas. Narudia, kama hautaweza kuisoma surati Yasin, basi soma suratu Al-Ikhlas. Yasin kama utaijua basi utaisoma mara tatu. Suratul Ikhlasi basi utaisoma mara tatu hizo hizo. Kama utasoma Yasin basi kila baada, kabla ya sura unatia nia. Ya kwanza ni kurefushiwa umri wako. Baada hapo unaisoma Yasin kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utarudia tena kusoma Yasin, lakini kama kusoma utatia nia kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na mabalaa. Utaisoma tena Yasin yako mpaka mwisho. Ukimaliza utarudia tena mara tatu kumuomba Mwenyezi Mungu swala zima la riziki, nayo utaisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama huijui kuisoma Yasin, ndio utasoma ayat, utasoma qul huwallahu ahad, ina maana ni suratu Al-Ikhlas, maana qul huwallahu ahad. Kwa hiyo kabla hujasoma utatia nia zako, baada nia utaileta. Kabla hujasoma tena unatia nia kwa ajili ya kuondoshewa mabalaa ya majali na nini. Baada hapo kama tulivyofanya katika surati Yasin. Kwa hiyo inshallah zoezi hili utalifanya mwezi 15 Shaabani, na inshallah jitahidi sana usiliache, kwani ni dua nzuri sana. Inshallah utakwenda kuifanya biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa nyingine lijalo la adhkar na dua.
Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.